Starts at Kwa Aunt. We want friendly shopkeepers. We want people to be more responsible in Mabatini. We want our dreams to be fulfilled.
The song you just heard was created by a group of youth in Kenya, East Africa. It was made in a workshop where youth identified solutions to support the well-being of their communities and the environments in which they live. The focus was on climate change and its impact on water, food, and sanitation among youth. Can adolescents identify climate-related problems and come up with solutions that can work and be sustainable? We believe they can, and so our team led a multimedia participatory research project in Kenya to explore this possibility and creative ways to make it happen.
Okay, you can continue. Let's see how far it goes. It is capturing. It is capturing. Huko ifanyi. Huko inafanya. So endeleeni tu tuone itastopia wapi.
Okay, now we are starting our first interview in Kisumu, Nyahera A. Our first participant is a boy, and he's going to show us the places that we had already discussed with him.
The first step was for youth to participate in walk-along interviews. This is where they guided a researcher to different places in their community related to water, food, and sanitation, and talked along the way about what they saw as challenges and changes needed. While they walked and talked, with either a GoPro camera strapped to their chest or a tablet in their hands, youth recorded video of their journey and audio of their conversation. Through this process, youth shared many things about how climate impacts their lives. This was summarized in short videos edited together with narration in their local languages.
Hapa Akadeli, katika mji wa Isiolo, kuna changamoto nyingi kwa vijana kama mimi, hasa kuhusiana na vitu tunavyotumia kila siku kama vile maji, chakula na vyoo. Mimi huchota maji pamoja na watoto na wanawake katika kituo cha maji ya jumuiya ambamo huwa nalipia maji. Huwa nalipa shilingi 5 kwa lita 20 za maji yanayotoka kwenye kisima.
In this process, youth shared the challenges they experience, for example, when there is water shortage.
Wakati mwingine, tuna ukame ambapo maji huwa kidogo au hukosekana. Hivi yaweza kumaanisha hakuna maji ya kilimo wala maji ya kuosha sare au viatu. Hii huniletea msongo wa mawazo.
Wakati hakuna maji ya kutosha, huwa tunapata shida shuleni. Kuwa msichana, linapokuja suala la hedhi kila mwezi, ikiwa hakuna maji ya kuoga, nitakosa shule ili kuepuka aibu. Wavulana pia wanaweza kukosa shule ikiwa hakuna maji kufua sare zao za shule au kuoga. Wavulana wanaweza pia kufanya kazi ya kununua maji wakati maji hayatoshi.
Maji inapokosekana, wakati mwingine, tunalazimika kuchota maji mtoni.
Wakati mwingine, sina pesa za kununua maji. Ni katika mvua za Desemba pekee ambapo ninaweza kuchota maji kutoka mto wa msimu tunaouita Laga. Ikiwa nahitaji maji ya kunywa, lazima niende asubuhi na mapema kabla maji hayajachafuka kutokana na mifugo kunywa na kuoga humo na watu pia kuoga na kufua nguo huko.
Ninaweza kuchota maji bure mtoni. Nikihitaji maji ya kunywa, ni lazima niende asubuhi na mapema kabla maji hayajachafuka kutoka ng'ombe wanaotembea mtoni na watu wanaofua nguo. Katika msimu wa mvua, kuna mto wa msimu ambapo ninaweza kutumwa kuchota maji. Nimesikia wasichana wakinyanyaswa na hata kubakwa mtoni na kijiji kingine. Tunapotafuta maji, sisi watoto tunaweza kuingia katika hali ya hatari sana kama vile kukutana na majambazi wanaotutendea vibaya au kudanganywa na wanaume na kupata mimba. Jua kali hunichoma sana, hivi nipate ugonjwa.
au nishindwe kwenda kuchota maji. Watoto wengi wana bomba la maji safi ya kunywa katika boma zao, lakini nimesikia hata familia hizo zina changamoto. Wanalipa maji na kupata bili kubwa za maji. Wakati mwingine kuna uvujaji ambao unahitaji kurekebishwa au saa zingine hakuna maji yanayotoka kwenye bomba.
Youth shared about the conflicts that sometimes happen over water shortage.
Kaya 14 hushiriki bomba mbili. Kuna mfumo ambao baadhi ya familia hupata maji siku moja na familia nyingine siku inayofuata. Wakuu hufungua maji kwa takriban saa moja kila siku, kwa hivyo tunahitaji kuwa na uhakika wa kuchota maji wakati huo. Wakati mwingine, wanawake wanapigania maji kwenye mabomba na hii inanifanya nijisikie vibaya. Makabila yote tano katika eneo hilo yanategemea mifugo yao, kwa hivyo ukame unaweza kufanya makabila kupigana, kuibiana mifugo au kudai eneo ambalo kuna mvua.
Youth also described the problems that come when there's too much water.
Wakati kuna maji mengi kutoka kwa mvua kubwa, tuna shida vile vile kwa shule. Tunaweza kukumbwa na mafuriko na maji yatafikia vitanda na vitabu vyetu. Pia, tunaweza kupoteza umeme, hivi kwamba hatuwezi kusoma usiku. Wakati wa mvua kubwa, mto hufurika na kufikia nyumba zilizojengwa karibu na unaweza hata kukubeba. Katika mvua kubwa, mto unaweza kufurika na kuwa na uchafu na matope pande zote. Mafuriko yanaweza kuharibu nyumba na mazao yaliyo karibu na mto.
Youth pointed out how floods and drought affect their food access.
Wakati wa mvua kubwa, duka la chakula linaweza kufungwa na soko linaweza kuwa na matope kutoka mvua kuingia ndani. Katika msimu wa kiangazi, jua huwa kali sana hivi kwamba sipendi kwenda sokoni. Pia, bei ya vyakula inaweza kupanda na joto laweza kuharibu mboga. Huwa ninafurahi kwenda sokoni isipokuwa kunapojaa maji ya mvua kubwa, jua kali linapoharibu nyanya au ninapokuta watu wanapigana huko. Katika msimu wa mvua, mafuriko yanaweza kubeba chakula. Mashamba hapa yalikuwa yakikuza vitu vingi ambavyo havikui tena, kama vile viazi tamu, mihogo, mtama, njugu karanga na matunda mengi kama maembe, machungwa, mananasi, tanjarini, mapera na papai. Mambo mengine hayakui hapa tena kwa sababu ya ukame, kuleta mazao ya biashara kama kahawa ambayo yameua mazao mengine, kuhitaji kutumia mbolea ambayo baadhi ya watu hawawezi kumudu, au udongo kutokuwa mzuri tena kwa sababu miti mingi imekatwa kwa ajili ya makaa na kuni. Baadhi ya mazao yamepungua kwa sababu ya uhaba wa maji na baadhi ya kilimo kimesimama kwa sababu ya mafuriko. Kawaida ni chakula cha kutosha, lakini kuna watoto wengine huko Naivasha ambao hawana.
Youth discussed how floods and drought affect their toilet access.
Katika mvua kubwa, mlango wa choo haufungi vizuri. Eneo karibu na choo hupata matope na kuna nyoka wengi. Wakati wa kiangazi, mabati na nguzo za mbao hupata joto jingi na kuanza kukatika. Pale ambapo kuna mvua kubwa, vyoo huathirika. Mvua kubwa inaweza kuwazuia watu kwenda kwenye vyoo na badala yake watu watatumia begi ambayo wanatupa juu ya paa. Ninapokuwa na hedhi, mvua kubwa hunizuia kwenda nje kutumia choo. Katika msimu wa mvua, vyoo vinaweza kupata matope na kuwa na harufu. Maji mengi huingia chooni na vijidudu kutoka kwenye choo na kugusa miguu yangu.
Youth also drew attention to how litter is polluting their environment.
Katika swala la usafi, tuna mahali maalum ambapo tunapaswa kutupa takataka zetu. Watu wengine hawasikii na kutupa mahali ambapo hawapaswi. Uchafuzi huu unaweza kunifanya nipate ugonjwa na kuhara na kutapika na kunifanya nihisi vibaya. Ishara za usitupe takataka zinapowekwa, watu huziondoa.
Ninaogopa kuiongelelea maanake ukiambia watu wazima kuwa wanachafua mazingira, wanaweza kukuchapa. Kwa sababu watu wengi hawajajifunza vizuri zaidi, wanatupa kila aina ya takataka popote. Wakati wa mvua, maji hukusanyika na kuleta harufu mbaya saa zingine. Tuna mto hapa tunaoita Rui, ni mto wa takataka. Mimi hutupa takataka mtoni kwa sababu hakuna mahali haswa pa kutupia takataka. Kila mtu hufanya hivi. Mto huo ni mchafu sana na una takataka nyingi. Wakati mwingine, unaweza kupata kinyesi na damu kwenye mto. Watu wanaweza kupata magonjwa huko. Hii inanifanya nihisi vibaya. Kulikuwa na mboga na matunda mazuri yaliyostawi kando ya mto, lakini sasa hayapo tena kwa sababu nyumba zimejengwa karibu na mto na mto ni chafu sana.
The second step for youth was a workshop with different creative tools. From dance and music to drawing, collage, emoji stickers, and writing, youth expressed their dreams for changes to water, food, and sanitation situations in their communities. In these workshops, youth watched edited videos that presented back to them some of the video footage and stories from the walk-along interviews. These videos also highlighted the climate resiliency of youth and their communities.
Ili kukabiliana na uchafuzi wa mazingira, sisi watoto tunajitolea kusafisha takataka. Sisi vijana tunajitolea katika kusafisha uchafuzi wa mazingira kwa kufagia na kuchoma takataka ambazo hazipo mahali pao haswa. Mabaki ya chakula hupelekwa mashambani ili kusaidia kupanda mazao, na chupa za plastiki hurudishwa na kurejeshwa kwa pesa.
Youth shared examples of how they practice resiliency with water.
Linapokuja swala la changamoto za maji, tuna njia tofauti ambazo tunakabiliana nazo. Kwa mfano, wakati mtu hana pesa za kununua maji, anaweza kukopa kwa majirani. Tunaweza kununua maji kwenye bomba shuleni au kanisani. Mvua inaponyesha, tunaweka ndoo zetu ili kukusanya maji ya mvua. Wakati wa mvua, tunakusanya maji ya mvua. Huwa tunatumia tena maji chafu kwa kuyamimina kwenye bustani zetu. Mvua inaponyesha na mahali pa maji kufungwa, huwa tunaweka ndoo, beseni au matanki ili kukusanya maji ya mvua. Pia, tuna magunia juu ya paa ili kuzuia mvua kuingia ndani ya nyumba. Mto unapofurika hadi nyumba zilizo karibu, watu wanaoishi huko huhamishwa hadi viwango vya juu mpaka maji yarudi chini tena. Wakati wa msimu wa mvua, bomba hutoa maji kiasi au kufungwa ili familia zitumie maji ya mvua. Familia yangu itanunua na kutengeneza mabomba yaliyoharibiwa. Ndugu yangu, rafiki, mama au shangazi ataenda nami kuchota maji ili kunisaidia kuhisi salama. Wakati mwingine, tunatibu maji ya mto ili yanyweke. Tunanufaika zaidi na maji ambayo si mazuri ya kunywa kwa kuyatumia kufua nguo na kusafisha nyumba.
Youth showed how they practice resiliency with sanitation.
Ili kukabiliana na mvua, tumechukua hatua chache. Hakuna mitaro ya maji ifaayo. Kwa hivyo, familia yangu ilichimba shimo ambalo huelekeza maji ya mvua kutiririka na kuacha mahali haswa. Familia yangu ilirekebisha muundo wa choo kwa njia ambayo mvua haiwezi kuingia ndani. Katika msimu wa mvua, tunafunika choo ili kisijae na nitatumia ufagio kufuta maji. Kunapokuwa na upepo, nitaweka kitambaa nyuma ya mlango na jiwe la kushikilia mlango ili kulinda faragha yangu.
Youth shared how they practice resiliency with food.
Pia, ninapata chakula changu kutoka kwa shamba la baba yangu. Analima sukuma wiki, mchicha, viazi, pilipili, miwa, vitunguu, mahindi na matunda. Hii hutusaidia kuokoa pesa, hasa kwa bei ya vyakula kupanda.
We wanted to support youth in building on their resiliency. After discussing strengths and challenges, Youth brainstormed recommendations for changes they wanted to make in their communities. Together, they transformed these into songs.
Nataka kuambia yo, unanijua, unanicheki, acha niwaambie kitu. Tunafaa kutengeneza pipe zetu, kama si pipe zetu tutapata maji. Oh, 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 tutapata maji.
Tunaomba tuchimbiwe choo, tutasafisha choo zetu kila siku, tutatumia sabuni na jivu ili tusipate magonjwa mabaya.
Chakula ziwe safi, ziwe safe. Tupike chakula yenye itatosha. Hii food iwekwe mbali na mapest. Food fresh, mboga fresh, juu sisi pia ni fresh.
Tunaitakia serikali yetu ichukue usalama wetu sisi. Maji ni uhai wa kila mtu, maji ni uhai wa kila mtu. Tulinde maji yetu kwa usafi na makini, isituletee magonjwa mengi, isituletee magonjwa mengi.
Climate change drives food, water, and sanitation insecurity, among the biggest threats to human survival and well-being. Youth perspectives are largely absent from creating sustainable, strengths-focused solutions to climate change. Yet, the adolescent population is 1.2 billion, the largest generation ever of young people. The songs these Kenyan youth created and the edited videos of stories are used in community dialogues to share youth perspectives on problems and solutions. These inspire their communities to come up with action plans for lasting change together.
Okay, we can continue. It's okay. Karibu, hatukuchukui picha.
As we saw with this multimedia participatory approach, adolescents have the potential to be not just part of climate solutions, but leaders of climate justice.